Unaponifuatilia masaa kama na haya. Majina yangu ni Pastor Eric, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ninachunga kanisa la Grace Pentecost Church tukiwa mji wa Umoja One, na hapo ndipo Mungu ametubariki kupata madhabahu na kupata nafasi ya kumngoja Yesu Kristo, tukifungua waliofungwa na tukiganga mioyo ya waliovunjika. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Basi wiki hii ni wiki yetu nzuri, wiki ambayo siku ya Jumapili ni kutangazia kwa mapema, tutakuwa na ibada yetu very powerful, ibada ambayo tunasema ibada ya kubomoa ngome za wabaya, ibada ya kubomoa ngome za wabaya. Siku ya Jumapili, kama kuna chochote kinaongea kwenye anga yako kibaya, tunapambana nacho siku ya Jumapili. Yaani Jumapili, maroho yanayoongea kwa anga yako tutakuwa tunapambana nayo. Nataka ujiandae ukielewa ya kwamba mkuu wa anga ya kwenyu kuna kitu anaongea. Mkuu wa anga ya kwenu kuna kitu anaongea. My sister, mkuu wa anga ya kwako kuna kitu anaongea kwako. My brother, mkuu wa anga kuna kitu anaongea kwako. Kama hautakichukulia maanani na kusikia kuna sauti inayoongea kwa anga yako ambayo sio nzuri, basi utabaki ukiteseka, utabaki ukihangaika, utabaki ukiumia, utabaki ukigonjeka, utabaki ukilia, utabaki ukistruggle, lakini hakuna kitu kinaendelea, kwa sababu mkuu wa anga anaongea jambo kinyume na wewe. Kwa hivyo Jumapili tutakuwa tunaongea na anga, tutakuwa tunaongea na wakuu wa ulimwengu wa kiroho, kwa sababu hapo ndipo ngome zipo, hapo ndipo ngome za wachawi ziko, hapo ndipo ngome za waganga zipo, hapo ndipo ngome za majini ziko, hapo ndipo ngome za maugonjwa ziko. Jumapili, oh my goodness, Jumapili nataka ujiandae my brother, my sister, uingie madhabahuni. Tutakuwa tunaongea kwenye anga ya mtu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 12 mstari wa 7. Maandiko inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. My goodness, malaika Mikaeli wakapigana na yule joka. Hizo ni vita za mkuu wa anga. Hizo ni vita za mkuu wa anga. Hivi vita viko mbinguni. Hizi vita ziko mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Joka anafanya nini mbinguni? Maandiko inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Akatupwa wapi? Nchi. Akatupwa nchi, kwenye nchi. Wewe unakaa kwenye nchi, maeneo unayoishi ni nchi. Hapo maeneo unayokaa ni nchi. Maandiko inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mushtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. 11. Nao wakashindana kwa damu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo shangilieni enye mbingu, nanyi mkaamo humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenyu mwenyewe, ameshuka kwenyu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Listen to me my brother. Kile unachopitia sio cha kwako. Magonjwa unayopitia sio ya kwako. Hiyo kung'ang'ana unapitia sio ya kwako. Iko na mtu, iko na mtu ambaye ametupwa ama amekuja kwa anga yako, kama vile huyu joka alikuja kwenye anga ya malaika Mikaeli. Ni lazima kuwe na mtu atakaye kupigania.
kwenye anga yako. Ni lazima kuwe na mtu atakayeongea kwenye anga yako. Siku ya Jumapili nataka ujipange uje kwenye ibada. Maandiko inasemaje kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17? Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Mama yako na mama yangu ni wanawake, ama ni wakizao wa kizazi cha uke. Joka amekasirika na wazazi wetu. Maombolezo 5 mstari wa 8, maandiko yanasemaje? Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Maana dunia imegeuka, imeleta uovu kwa kizazi cha sasa. Tunapitia mateso, tunapitia aibu, tunapitia kunyongwa, tunapitia kuhangaika, tunafanya bidii usiku na mchana, lakini mazao hayako. Ni kwa sababu joka aliyekasirikia mama yako amekufikia. Yule mganga aliyekasirikia mama yako, maana amekuzaa ukiwa handsome, amekuzaa ukiwa beautiful, wakakuendea kwa mganga. Ni walikasirika na mazao ya mama yako, wakakuendea kwa uchawi. Ndiposa sasa umetafuta ndoa haupati. Ndiposa sasa umetafuta kazi haupati. Ndiposa sasa umetafuta biashara haupati. Ndiposa sasa unafanya kazi hakuna mazao. Maana joka ambaye ni Ibilisi, mtu wa uovu, alikasirikia uzao wa mama yako. Mko watoto watano, nyinyi wote goigoi. Mko watoto watatu, nyinyi wote bure kabisa. Mko watoto 10, nyinyi wote hakuna yule ambaye anaweza shika mwingine mkono. Ni kwa sababu gani? Maana uzao huu ulikasirikiwa na ile joka ya mkuu wa anga wa kwenyu. Mkuu wa anga ya kwenyu ienda ikawa ni mganga aliye katika kijiji cha kwenyu, ni mchawi aliye katika kijiji cha kwenyu, ni mtu anayepiga ramli katika kijiji cha kwenyu, ni mtu anayetumia majini katika kijiji cha kwenyu. Huyo ndio mkuu wa anga ambaye amekamata anga yako. Elewa maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli mlango wake wa 10 mstari wa 2 na wa 3. Maandiko yanasema malaika akamuuliza Danieli, siku uliyoomba ya kwanza baraka zako ziliachiliwa, lakini mkuu wa Waajemi hakutupatia ruhusa. Hakutupatia ruhusa. My brother and my sister, kuna maroho imekushika haitakupatia ruhusa kuendelea. My brother and my sister, kuna maroho imekushika haitakupatia ruhusa kuoa. My brother and my sister, kuna maroho imekushika haitakupatia ruhusa upate mtoto, haitakupatia ruhusa ulale vizuri. Ni kulikuwa na vita. Uelewe maandiko yanasema ufalme wa mbinguni unachukuliwa na wenye nguvu. It is a battle of violence. Tukiomba ruhusa kwa mkuu wako wa anga hautapona. Tukiomba ruhusa kwa mkuu wako wa anga hautapata kazi. Hizi ni vita za ulimwengu wa kiroho. Siku ya Jumapili kuna kijana anafunguliwa, kuna mzee anafunguliwa, kuna mtoto anafunguliwa. Yaani Jumapili madhabahu ya Umoja One yatakuwa yanawaka moto. Nataka ujipange mahali popote ulipo ukaweze kujua kama kuna chochote kinaongea kwenye anga yako. On Sunday nataka ujipange uje. Nikukumbushe pia siku ya Friday usiku tunakesha. Tuko na kesha katika madhabahu ya Umoja One. Nataka ujipange uhudhurie maombi hayo. Maelezo zaidi, mafunzo zaidi ni katika madhabahu ya Umoja One. Njoo upate ni kwa nini unateseka, ni kwa nini unahangaika, ni kwa nini unachukiwa, ni kwa nini umetengwa, ni kwa nini umeachwa. Sunday, I welcome you. Majina yangu Pastor Eric. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Amesema I'll give you power. Nitawapatieni nguvu na mamlaka. Nitawapatieni nguvu na mamlaka. Hivyo ndo Mungu anasema atatupatia nguvu na mamlaka. Kwa hivyo ninaposema siku ya Jumapili tunafanya kazi katika anga ya mtu, tutakuwa tunatumia nguvu na mamlaka Yesu ametupatia. Maana Yesu amepatiana mamlaka haya kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili ya kwamba ukaweze kufunguliwa kwa jina la Yesu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wake wa 19, anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Jumapili nakukaribisha, usikose kufika, manake siku hiyo tutakuwa tunatumia mamlaka ya kufungua vifungo vyote vilivyo juu ya maisha yako. Mama yako atafunguliwa, baba yako atafunguliwa, dada yako atafunguliwa, ndugu yako atafunguliwa, ukoo utafunguliwa, maisha itakuwa salama, maana mkuu wa anga lazima atumiwe malaika Mikaeli. Tupatane siku ya Jumapili katika madhabahu Umoja One Altar, 0720 71 73 64 ndio namba yangu ya mawasiliano. Ukifika Umoja One Swimming Pool, maeneo hayo Umoja One Police Post, ukipiga simu bila shaka tutakuelekeza, utafika katika maeneo yetu ya ibada, nami najua kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Mkuu wako wa anga anachokiongea kibaya siku ya Jumapili kitakuwa kinaondolewa kwenye anga, maana Mungu yuko upande wetu. Shalom, tupatane madhabahuni Jumapili.